Isaac Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya electronic kwa bei ya jumla na rejareja. Isaac Enterprises tunayo furaha kubwa kuwataarifu wateja wetu wa Moshi mjini kwamba tumefungua duka la rejareja la kisasa maeneo ya Double Road karibu na Kindoroko Hotel. Fika dukani kwetu kwa huduma bora za kisasa kabisa. Isaac Enterprises yenye makao makuu Moshi mjini. Pia tuna branches kwenye mikoa kama Arusha, Dar es Salaam na Mwanza. Kwa Arusha tunapatikana 7-Eleven, kwa Dar es Salaam tunapatikana mtaa wa Agrey, kwa Mwanza tunapatikana Nyerere Road. Kwa mawasiliano zaidi piga 0755545977 au Instagram kwa jina la Isaac Enterprises. Isaac Enterprises, inspired with a quality service.
Nesi. Nesi. Nesi bwana, nini na wewe kila saa unasumbua sumbua bwana? Kila saa nesi, nesi, nesi. Ah, unatuchosha bwana. Unatuchosha kabisa. Nesi, nesi. Hmm? Unasumbua wagonjwa wengine wamelala, wanasumbua wanazunguka huku watu wamechoka.
Nesi nesi, sajifungua mwenyewe, anasumbua sumbua watu huku hapa. Atuache kwanza, sisi tuko bize na mambo yetu.
Yaani unatuchosha, unatuchosha. Hmm? Bwana mwenyewe tangia amekuja. Amekuacha hapo, amekutelekeza hapo, aenda kutafuta hela. Sijamuona. Unasumbua sumbua wagonjwa wengine. Hebu tukampa chai maji ya drip nisaidie kumpa nguvu. Maana mume mwenyewe tangia ameondoka, amemsahau hapo. Tukamsaidia.
Hodi. Hodi. Wenyewe. Wenyewe.
Nakuja.
Ah, ndugu yangu.
Bwana Givon tena. Karibu sana bwana.
Msawila.
Karibu sana, karibu sana.
Asante, asante sana, asante sana.
Karibu sana nyumbani. Eh?
Nyumbani pazuri sana.
Karibu sana bwana.
Eh?
Mambo wanasemaje? Nilikuwa nataka nitoke.
Kote huko mpaka kule ni kwako.
Acha bwana.
Hauna gari lingine?
Kawaida bwana, kawaida unajua vitu vya kawaida sana bwana.
Wanahitaji hii? Wanahitaji hii, wanahitaji hii, inaitwaje hii?
Acha kunitania bwana. Hii unaweza kuwa nayo kabisa.
Mimi?
Eh.
Kabisa.
Hii Alphard. Kwanza nilikuwa nazo 6. Alafu kuna mbili nimemtuma kijana ameenda kuziosha. Karibu ndani bwana. Karibu sana ndani bwana. Karibu sana.
Ipo mchafu hivi.
Njoo kulia juu huku.
Wewe hii nyumba hii sio ya kuingia. Kila mtu.
Acha bwana.
Wewe jamaa bwana wewe.
Karibu bwana. Haina shida bwana. Karibu sana ndani.
Unafanya utani na kioo.
Karibu sana bwana.
Asante sana ndugu yangu.
Karibu sana ndani. Kaka, karibu sana.
Niambie ndugu. Asante sana.
Karibu sana, hapa ndo nyumbani kwangu.
Nyumbani pazuri.
Jisikie kabisa huko nyumbani. Sawa?
Asante sana. Asante sana.
Sasa kuna vitu kidogo sensitive nilikuwa nataka tu discuss na tuongee kama utakubaliana ili uweze kutoka hapo ulipo.
Sawa. Ndio. Niko tayari kabisa kwa hali ya maisha ilivyo. Niko tayari. Nimesota sana pia.
Sawa. Labda nikuulize swali moja. Wewe huwa unaamini nini?
Naamini katika kufanya kazi kwa bidii unaleta mafanikio.
Sawa. Hicho tu.
Hizo ndio njia ambazo mimi nazijua za kutafuta, kwa sababu nimezoea kutafuta hapa na pale, vibarua na nini. Kwa hizo ndio njia pekee ambazo mimi nazijua.
Sawa. Kuna vitu ambavyo vijui, unatakiwa urudi katika asili ya Mwafrika, asili ya mtu mweusi. Unatakiwa uje katika asili ya mtu mweusi na ujitambue.
Kujitambua.
Uwe na elimu ya kujitambua mwenyewe kwanza juu. Mtu akikwambia jicho la tatu, unakuwa unaelewa nini?
Kwa kweli hilo ni swali gumu kidogo.
Nje ya macho ambayo unayotizama
Nje lakini wapi ndio ambacho sijui. Kwa hiyo bado niko kwenye utata.
sio sawa na kile ambacho unakiona sasa hivi.
Sawa.
Kuna kitu ambacho kipo nje ya macho tofauti kabisa. Kwa mfano, unavyoweza kuangalia hivi, ila hilo jicho la tatu sio sawa na haya ambayo unaweza kuona hapa.
Natumia kuangalia.
Sasa
Sawa.
leo nataka nikupe hiyo elimu na huo ufahamu.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Iba,
Naam kaka.
hebu njoo mara moja.
Sawa. Naam kaka. Shikamoo.
Marhaba, vipi?
Poa.
Iba, nilikuwa nataka umletee kinywaji.
Naam kaka.
Unatumia kinywaji gani?
Chochote tulichopo.
Nenda kamletee soda, alafu na mimi niletee maji. Kwa hiyo leo nilikuwa nataka nikupe ufahamu au elimu ya kuhusiana na jicho la tatu.
Sawa. Sawa.
Sawa?
Niko tayari.
Unatakiwa utulize kichwa chako na uache imani zako zote ambazo unazo, ndio utaweza kunielewa. Ukiwa na imani zako hautaweza kunielewa ninachoongea.
Nakusikiliza.
Sawa sawa. Kuna mambo mengi ambayo huyajui ndani ya ulimwengu huu tunaoishi. Kuna vitu vingi sana ambavyo huwezi ukavijua ukiwa unaendelea na ufahamu wako ulionao.
Mambo gani yapi?
Sawa sawa. Usione mimi naishi katika maisha haya mazuri.
Maisha mazuri sana. Nyumba nzuri. Natamani na sisi tuna maisha.
Hata wewe unaweza ukaishi maisha kama ya kwangu au zaidi ya haya maisha nayoishi. Unachotakiwa ni kunisikiliza na kuamini kile ninachokwambia.
Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Kesho
Sawa.
nilikuwa nataka nikupeleke sehemu moja.
Unapofanyia biashara,
Hapana, kwa mkuu ambaye ataweza kukubadilisha wewe.
kubadilisha maisha yangu kwa ujumla.
Hapo sawa.
Nakupa elimu ambayo sidhani kama utakuwa unajua.
Ndio. Sijui vingi.
Kwa hiyo kesho nataka tuambatane mimi na wewe,
Sawa. Saa ngapi?
tutawasiliana.
Kwa hiyo mkuu ambapo utanipeleka ndo atakayeenda kubadilisha maisha yangu au anaenda kunipa kazi?
Huyo ni mtaalamu.
Huyu mtaalamu unayeniambia ni mtaalamu wa mambo ya ndani?
Hapana. Kuna elimu ambayo nilikwambia kwamba huwezi kuijua bila kukutana na watu kama hawa, ambaye atakupa hii elimu, na baada ya hapo nadhani itakuwa ndio mwanzo wa wewe kufanikiwa.
Sawa. Napata cheti.
Hapana, hao ni wataalamu wa jadi na kurudisha wewe katika asili yako, na hao wataalamu tu ndio wanaweza kukusaidia wewe.
Sawa kabisa. Nashukuru sana.
Kuna masharti,
Masharti tena?
sio na wasiwasi.
Mambo ya masharti ni magumu.
Kwenye mafanikio yoyote lazima upitie magumu ili uweze kufanikiwa,
Sawa
na ni masharti mepesi sana.
kabisa.
Tunatakiwa tuishi katika asili yetu. Usinione mimi katika mafanikio haya au jinsi ninavyoishi nimeondokana na mambo ambayo tumeletewa sisi wa Afrika au wa Tanzania. Tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu, tumeletewa. Hata vitabu vya dini tumeletewa.
Kabisa.
Unadhani kabla ya vitabu tulikuwa tunaishi vipi?
Kwa ninavyokumbuka nikiwa shule pale, mwalimu alitufundisha kwa tunavaa magome ya miti, kwa tunavaa ngozi za wanyama. Hiyo ndio ilikuwa jadi yetu. Na tulikuwa tunacheza ngoma nje. Siku hizi tumeacha mambo yote haya.
Kidogo unaelekea kwenye ukweli. Lakini sisi kabla ya kuletewa hivi vitu tulikuwa tuna maisha yetu mazuri na tulikuwa tunaweza kujitibia vizuri kupitia mizimu, na tulikuwa tunaweza kujitibia vizuri kupitia mitishamba pamoja na mizimu.
Sawa. Mamizimu waliokufa wale mababu zetu wale.
Kwa hiyo tunatakiwa turudi kule. Kuna magonjwa ambayo hayaeleweki yanatokea sasa hivi, lakini kama tungekuwa kwenye asili yetu, tunakula mizizi, tunatoa kafara kwenye mizimu yetu, usingekuwa na shida kama hizi.
Ni kweli.
Kwa hiyo unatakiwa ubadilishe mfumo wa maisha yako kutoka kwenye maisha ambayo unaishi ambayo sio ya kwako kurudi katika asili yako. Utakuja kuwa tajiri kama mimi au wakati mwingine zaidi ya mimi.
Inawezekana kweli hapo kaka?
Inawezekana kabisa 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 kabisa.
Kabisa, nikawa na magari, manyumba, magari sijui matano hapo nje nimeona. Eh? Haya maisha ninayatamani sana.
Ndani ya siku mbili hizi naomba twende kwa mtaalamu.
Niko tayari muda wowote na saa yoyote.
Sawa, tutawasiliana.
Sawa basi, nashukuru sana.
Asante sana.
Umefanyia operation? Mtoto yuko wapi?
Mtoto.
Usilie basi mke wangu. Eh? Mtoto yuko wapi? Unasema? Eh?
Nyamaza. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Pole, pole, pole. Nyamaza mke wangu. Nyamaza, sawa, nyamaza.
Ndo sababu. Kwa nini umechelewa kuja?
Mke, hujui tu kitu ambacho nimekutana nacho. Hujui yale niliyokutana nayo mke wangu, hujui. Si kana kwamba mimi nimepanga kuchelewa kuja. Nyamaza sasa. Mama, nyamaza, nyamaza basi mke wangu. Hujui tu nilichokutana nacho. Si kana kwamba mimi nilipenda nichelewe. Hujui mke wangu.
Mume wangu, wewe ndo sababu.
Okay, usilie, usilie, nyamaza. Nyamaza. Naomba nikuachie simu. Wasiliana na nyumbani wakufuate. Acha mimi nimwae mama, nimchukue nimlete hospitali.
Saidie kumwaga mama.
Nimekuelewa.
Mjukuu wake hayupo.
Acha mimi niende nikamfuate mama. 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 Mama, kwani mimi nina nini? Mama. Mama, mke wangu alianguka nje. Mama. Aliangukia tumbo. Nimempeleka hospitali, amefanyiwa operesheni, mtoto amekufa. Mama, kwani mimi na nini mama? Mimi na nini? Mbona kama karibu ananiegemea kila kitu ni mimi? Ah, pitia wakati mgumu mama. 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 Kwani mimi napitia wakati mgumu mama, na nini? Iye basi sasa mama. Mama, mimi sina hata mia na kupeleka hadi hospitali. Mke wangu mwenyewe mtoto amefariki mama. Ah. Mama. Mama. Ah. Mama. Ah. Mama. Mama, mbona sasa unaondoka mimi? Mama. Mama, mbona unaondoka mimi? Mama, mimi nitabaki na nani mama? Mimi nitabaki na nani? Nani nimekuzoea mama yangu mama. Mama, ah, mama. Mama. Mama, mimi nabaki na nani mama? Nani atanishauri? Nani atanisimamia? Mama, ah, mama. Mama, hata hujaniaga. Ungenisubiri basi mama, toka hospitali nije. Mama, hata ungeniambia neno basi hata la mwisho mama. Mbona ulinisomesha kwa shida mama? Mama. Ulikuwa unafua nguo za watu kama dobi, unalima vibarua mama. Mama wewe mama, ulikuwa unauza hadi kuni nisome niende shule. Mama. Bye mama. Bye mama.
Toka hapa tangu mwaka jana, leo hii umerudi tena, umerudi na operation. Kitu gani umeenda kufanya kwa wale watu? Nani alikuwa anakulea? Leo hii umerudi, nani anakuangalia? Hata uji ambao huna chumvi huna. Nataka nikuambie iwe mwanzo na mwisho. Uliacha shule ukaenda kutangatanga, umerudi leo uko hoi, umepata mimba, kisha umeenda kujifungua, umepata operation, huna wa kukusaidia, hakuna mwanamume, hakuna wakwe. Hivyo unanitesa mimi, kitu gani unafanya? Maisha ni haya haya, ulikuwa unatafuta nini? Bora ungesoma mwanangu. Ninachokuasa urudi nyumbani utulie, utafute maisha mengine. Kuanzia leo ukae nyumbani utulie, sihitaji.
Mbona umekaa kinyonge sana ndugu yangu?
Givo. Kawaida, lakini wewe unaelewa.
Naelewa, unajua umepitia matatizo.
Unajua mamangu ndio mtu pekee ambaye alikuwa anaweza kakaa kanipa ushauri. Mamangu alikuwa ni kila kitu kwangu.
Naelewa.
Leo sijui hata naanzia wapi natokea wapi. Nimejikuta nimebaki mkiwa, mama hayupo. Mke wangu pia ndo vile amejifungua, mtoto amefariki, hayupo. Na kuwa unamkatazia tena hata huko asirudi. Hapa nilipo najikuta yani
Ndugu yangu, nikutie moyo, maana unajua mimi nimepitia mambo haya pia. Tangu wazazi wangu wafariki, nilipitia mambo magumu sana.
Ndio.
Lakini ninachoweza kukutia moyo, haya yatapita. Ni swala la muda.
Hivyo hata kama atapita, kwa nini kila siku mimi?
Wanaume tumeambiwa shida.
Kila siku kwa nini shida na mimi? Kwani mimi nimemkosea nini mimi Mungu? Au kwamba ni mimi nimezaliwa kwa ajili ya shida na mateso?
Tumshukuru Mungu ndugu yangu. Maana shida kila mtu anapitia, tunatofautiana tu kipimo. Kipimo ndo tofauti.
Hivyo mimi sijui hata nafanyeje.
Jikaze ndugu yangu.
Sijui hata nafanyeje.
Wanaume tumeambiwa shida na matatizo. Na tunapokutana na changamoto kama hizi, lazima uweze kusimama kama mwanaume. Sasa wewe ukiwa tena na huzuni hivi, na mke wako atakuwa katika hali gani? Ndugu zako watakuwa katika hali gani?
Sasa hivi sijui hata namlipaje yule jamaa hela yake. Ule mkopo ambao nimeenda nimekopa, lile kokoteni langu, lile bango limechukuliwa sokoni siku ile mgambo. Yaani natamani hata niondoke, si niende maeneo gani hata nikaishi, lakini mimi sielewi mwanangu, hata sijui nafanyeje.
Unamkumbuka Msawila ndugu yangu?
Namkumbuka.
Tumesoma naye primary. Sasa bwana, yule jamaa nimekutana naye sijaamini. Ana magari. Kwanza amenipeleka mahali nikanywa soda sehemu fulani, sijui inaitwa Montana, sehemu nzuri. Yaani ukiingia unatamani hata utoe ndala. So, nimekaa naye akaniambia bwana, shida tunajitakia wenyewe. Sasa nikamwambia kivipi? Shida sisi tunazitakaje wenyewe wakati tunapambana?
Kivipi sasa tunataka
Wenyewe acha tu. Basi tumekaa, akanikaribisha kwake. Nimeenda, tumezungumza. Amenifungua kidogo akili. Akaniambia maisha ni kuchagua. Maisha mazuri au magumu. Inaonekana sisi tumechagua magumu. Lakini bado nikaa simuelewi. Ndo akanifungua zaidi akaniambia kuna wataalamu. Hao wataalamu wanaweza kujua kuhusu nyota yako. Sasa inavyoonekana sijui mimi nina nyota ya kuku, sijui una nyota ya bata, ni tunateseka. Hebu ona maisha yetu yalivyo. Kwa hiyo inavyoonekana hao wataalamu ukishawaona ukafuata masharti yao, maisha yako yanakuwa hivi.
Lakini Givo, ulijaribu kumuuliza hawa wataalamu ni wataalamu wa namna gani?
Kwa majibu aliyonipa Wataalamu wa jadi.
Yaani waganga wa kienyeji.
Hata wangeitwa nani? Si ndio wataalamu wenyewe hao?
Hivyo amtegemeaye mwanadamu mwenzie amelaniwa. Hata kama yeye ni tajiri, sio na magari na manini ya kwake. Kama ametafuta kwa kutegemea sio kuangalia nyota sio kwa wataalamu, sikushauri. Kama riziki yetu ipo, ipo, tupambane tu.
Ndugu yangu, inaonekana wewe shida umesharizika nazo. Mimi nimechoka bana. Hamna ninalopitia lenye kuonyesha hata kuna dalili kofia hata ya mvua. Jua, milima, hakufai. Napokuambia hapa hata nyumbani sijui tunaenda kula nini leo.
Givo, hata kama nyumbani utaenda kula nini, usitaki tu kushawishika kwa sababu mtu ana magari na majumba, eti amefanikiwa, sijui shida tunazitakia wenyewe. Kweli tuna shida. Mimi nikajua labda kuna fursa zote za kazi au anataka kutuajiri, lakini habari ya kusema eti tutoke tupelekane kwa wataalamu sio wa jadi, mimi siko tayari. Na hata pia wewe mwenyewe sikushauri. Pambana.
Nikwambie kitu. Hili swala la mtu mwenyewe kuchagua. Kila mtu na maamuzi yake. Mimi nimeona ndugu yangu nikushirikishe. Basi maamuzi ni yako. Ukiona inafaa wewe utamwenda. Ukiona haifai basi tutapambana na maisha.
Mimi siko tayari mzee.
Basi hamna shida ndugu yangu. Mimi nilikuwa napita tu nimechungulia chungulia hapa nikakuona hauko sawa, nikasema nikusalimie.
Basi sawa.
Mimi naondoka zangu.
Basi fresh ese.
Basi uwe na siku njema.
Sawa nawe pia.
Isaac Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya electronic kwa bei ya jumla na rejareja. Isaac Enterprises tunayo furaha kubwa kuwataarifu wateja wetu wa Moshi mjini kwamba tumefungua duka la rejareja la kisasa maeneo ya Double Road karibu na Kindoroko Hotel. Fika dukani kwetu kwa huduma bora za kisasa kabisa. Isaac Enterprises yenye makao makuu Moshi mjini, pia tuna branches kwenye mikoa kama Arusha, Dar es Salaam na Mwanza. Kwa Arusha tunapatikana 7-Eleven, kwa Dar es Salaam tunapatikana mtaa wa Agrey, kwa Mwanza tunapatikana Nyerere Road. Kwa mawasiliano zaidi piga 0755545977 au Instagram kwa jina la Isaac Enterprises. Isaac Enterprises, inspired with your quality service.